Na watu hapo mlikuwa shule, uongo kweli?
Ukweli.
Form 2 mwaka wa pili. Form 2 mwaka wa pili ukapata mimba. Form 4 ukapata mimba. Yaani wakati wa shule uko shuleni, yani uko chuo mwaka wa kwanza, wa pili, una boyfriend, una mchumba mwaka wa pili. Yesu. Unaona kama vile umeuchinja. Yule ajaja kukusaidia, ametumwa kuharibu kila ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Eti bida baba, niko form 6, nipata mchumba form 6.
Amen.
Wanaweka you know. Form 6 una mchumba, boyfriend, girlfriend. Form 6. Form 6. Biblia inasema kila kitu kina wakati wake na majira yake.
Yake. Yake.
Wakati wa kusoma sio wa mahusiano.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Wakati wa shule ni wa shule, wakati wa chuo ni wa chuo. Wakati wa chuo anakuja mtu mahusiano kwenye wakati wa chuo, ujue hili ni pepo limetumwa kuharibu future yako yote.
Amen.
My daughter, akitokea mtu sasa hivi anakupenda, lazima ujiulize, hawa jamaa kunipenda penda kote kumetoka wapi? How comes? How comes? They are not loving you.
Oh yes.
They are looking your ministry. They are searching. They are fighting your ministry.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanangu yuko chuo mwaka ngapi? Wa pili. Na mwenyewe anasema niko diploma degree.
Diploma.
Diploma kwa pili, anapata girlfriend. Yesu, sio girlfriend, huyo ni mauti friend. Ni death friend. Ni wife of Potiphar's friend.
Amen. Amen.
Ni Delilah's friend.
Amen.
Hear me. I'm a minister of God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani mimi ni mtumishi, ni mhubiri. Sawa eh?
Amen.
Ni I'm a minister of God. Nikisimama kuna watu taifa nzima, dunia nzima, oh, kaka tunampenda huyu, Bwana pesa. I know. Bwana pesa.
Amen.
Nikikuangalia unajua wewe you are a demon, you are a demon, you are a demon. I know. Praise God.
Oh yes.
I know.
Amen.
Sasa Pastor Isaiah hapa anatokea Pastor Isaiah, Pastor Isaiah, Pastor Isaiah, Pastor Isaiah unajua kuomba vizuri eh. Ila ukifundisha mimi nagusa. Praise God.
Amen.
Pastor ukihubiri mimi nagusa. Yaani nagusa, nagusa. Uje uniombee mara kwa mara. Pastor Isaiah, nikutumia vocha. Pastor, nagusa, nagusa. Pastor Isaiah anagusa, Bwana pesa.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Baadaye Pastor Isaiah naguswa, nagusa. Na sasa Pastor naguswa, kagusa moja kwa moja, Bwana pesa. Tayari the ministry of Pastor Isaiah is collapsing, is dying at the same time. That's why mkiangalia vijana walikuwa wanahubiri injili wakajichanganya, huduma zao zimekuwa broke.
Amen.
Praise God.
Amen.
Zimekufa. Yaani hata hapa kanisani sio wadada wote mmekuja hapa kwa nia njema. Mmekuja hapa kumwangusha Philbert. Huyu haanguki, fanya chochote. Hey, you don't know the man.
Woo!
Atakudhalilisha bure.
Amen.
Hii kiume itakudhalilisha mbele za watu bure.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Kiume hii itakudhalilisha bure na utajisikia vibaya.
Amen.
Baba sifa.
Oh yes.
Don't try this game.
Amen. Amen.
Don't do this.
Amen.
Hii kiume itakudhalilisha mbele za watu bure na utajisikia kama vile unataka kufa. Tafuta mahali pa kufia utakosa. Amen.
Amen.
Why? Because I know the secret of Delilah, of Potiphar.
Woo! Jesus.
Bwana asifiwe. Na anaelewa?
Amen.
Ndio makanisa leo yamejaa walokole vijana ambao hawana mbele wala nyuma, kwa sababu wako katikati ya ibada mbele ya kanisa, wamejichafua, wameharibu utumishi wao, wito wao, kesho yao.
Amen. Amen.
Nani alikuwa na akili darasani? Yaani unajua kama toka form 1 alikuwa na akili mdada, nina uhakika. Aidha ulipomaliza darasa la 7 ulichanganya. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ndivyo ilivyo. Yaani mdada yeyote ambaye alikuwa na akili darasani, ana maono. Yaani nilisoma dada mmoja mimi primary, dada alikuwa Jovin. Yule binti alikuwa na akili. Yesu. Nilisoma naye darasa moja, huyu dada alikuwa na akili. Yaani darasa kale katoka kembamba, kana akili na tisha. Ndugu yangu mimi akakapenda.
Ehe.
Darasa la 7 ndio kuisha hapo.
Ndio. Mm.
Kalishia pale pale, maono yakaishia pale pale. Akili kachafuliwa pale pale.
Mm.
Kuna watu hapo walikuwa na akili sekondari. Form 2 katokea Juma.
Mm.
Form 3 katokea Ali.
Maisha yako yanaishia pale pale, maono yako yakaishia pale pale.
Amen.
Ila mkono wako juu, sema Yesu nisaidie leo.
Bwana Yesu nisaidie.
Leo una struggle. Unamaliza degree kazi hauna. Unahangaika huko na kule. Unajiuliza kwa nini mimi nahangaika, kazi ninayopata ni mshahara 300,000, 400,000, 300,000, 500,000. Mbona siongezeke? Siongezeke. Mapema mke wake Delila alikutana nao mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, akaharibu destiny yako yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anaelewa? Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo.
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 Naomba nisaidie.
Naomba nisaidie.
Hii nisikie vijana wa kiume. Unapoona binti anakupenda. Amen.
Amen.
Yaani wadada wanakushobekea, mnasema mnashobokewa eh? Wanakupenda penda, mwambie pole. Yaani huyo anaangalia anachokibeba, anatafuta the ministry. Mke wake Potifa alikuwa ana haja na Yusufu. Alikuwa na haja na huduma ya kutafasiri ndoto ya Yusufu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yusufu akasema ni bora nifungwe, nikae gerezani, lakini huduma yangu isife. Nitafasiri ndoto gerezani. Hata gerezani akatafasiri ndoto.
Ndoto.
Ile ni huduma yake ikamtoa gerezani, ikamkalisha mahali pa ikulu.
Amen.
Amen.
Oh my God.
Oh yes.
Bwana apewe sifa. Sema Bwana Yesu.
Amen.
Leo nisaidie.
Leo nisaidie.
Saidie.
Leo nisaidie.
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 Nampenda kijana wangu Pastor Adam Joe. Akiwa anafundisha VETA, huyo alikuwa mwalimu VETA pale, si ndio? Nikitokea akiwa VETA. Yaani hiyo sio kwa mchungaji yetu, tulikuwa tunamvuta bangi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati naendelea na majukumu yangu ya kazi, kuna by that time ndo nilikuwa kijana ambaye nimeanza kumjua Mungu, kumpenda Mungu, na ndo kipindi hicho ambacho nilikuwa nimeanza utumishi, kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa mwishoni mwa mwaka fulani, wakati nipo katika maombi, kawa nimemuomba Mungu usiku. Baada ya kuwa nimeomba, kawa nimelala. Baada ya kuwa nimelala, niliota ndoto. Pale kazini wamekuja mabinti hao wawili, lakini wale mabinti waliokuja pale kazini hawakuwa watu, walikuwa ni majini, na walikuja wanatafuta mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa baada nikaota ile ndoto, by that time sikuwa na maarifa sana ya kuhusu ndoto, kutafsiri ndoto. Kwa mimi nikapotezea kama kawaida. Kapotezea, nikaendelea na majukumu yangu. Ilivyoanza Januari, wakati wanasajili wanafunzi pale chuoni, walikuja mabinti wawili wanataka kujiunga na ile kozi ambayo mimi nilikuwa nafundisha. Wakajiunga, wakapata nafasi, wakaanza kusoma. Sasa kipindi hicho nilikuwa mdogo mdogo, handsome boy, nilikuwa navaa vizuri. Kwa hiyo hela ya kumshawishi binti anipende, yani mazingira ya kumshawishi binti anipende au anitake ilikuwa ni kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wanafunzi walipofika pale wakakutana na kamwalimu kadogodogo, unaona. Akaanza binti wa kwanza akanipenda. Sasa penda, anataka mahusiano na mimi, alishawishi na alitumia nguvu kubwa. Kwanza aliniambia, kipindi hicho alikuwa anakuja chuoni pale, anakuja darasani, kipindi hicho gari za laumu ndo zimetoka toka nyingi nyingi. Kwa anakuja na gari, ananiambia nitakupa gari. Ananiambia anafanya kazi bandarini, atanitafutia kazi nzuri yenye mshahara mkubwa bandarini. Kaniambia wazazi wake wako USA, kwa hiyo maisha hata ya kukaa Bongo yanaweza yasiwe sana.
Ungekataa wewe jamani.
Kwa hiyo yani alitumia kila mbinu. Sasa alivyoona kwamba mimi na msimamo, akaamua kutumia mpaka walimu wenzangu, unaona. Lakini sasa kilichonisaidia kipindi hicho nilikuwa naomba sana, na kikweli nilikuwa nampenda Mungu, na nilikuwa siko deep sana katika utumishi kama nilivyo leo.
Lakini pamoja na hivyo vyote sikukubali. Alivyoona kwamba ameshindwa, akaendelea kusoma. Baadaye hata chuo kumaliza akapotea. Akabaki yule mwingine. Tunaelekea mwishoni sasa mwa mwaka, naye akaanza kunipenda yule wa pili. Jaribu lilikuwa zito, watumishi wa Mungu. Kama walivyokuwa wanajibu hapa vijana wengine, yani kama hauna Mungu, kama huna neema ya Mungu, ndo jibu moja kwa moja la vijana. Kaanza naye, lakini bado sikumkubalia. Baada ya kuwa nimekataa vyote, nimewakataa wote, nimeshinda hilo. Kuna siku nikiwa naomba ndo Mungu ananiambia, unakumbuka kuna siku uliota ndoto fulani? Ndio nikakumbuka ile ndoto. Baada ya kukumbuka ile ndoto nakwambia ndo hichi kitu ambacho umeshinda leo.
Unasikia?
Pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana apewe sifa.
Kwa hiyo naomba nimalizie baba. Kwa hiyo yote hayo wakati napitia, wala nilikuwa sikumbuki ile ndoto. Sema kwamba labda niliotaga ndoto labda ndio ikanisaidia. No, nilikuwa nimeshaisahau. Lakini kilichonisaidia ni neema ya Mungu na kumpenda Mungu ikanipa kushinda. Na baada tu ya kushinda mtihani mwakani nikapata kazi nyingine. Unaona? Nikapata kazi nyingine nzuri. Namshukuru Mungu. Na katika kipindi hicho ndo nikakutana na baba prophet. Kwa hiyo yani kama ningeshindwa ile jaribu, huenda leo hata tusingekutana hapa. Kama alivyosema baba, ungekutana kwa kijana choka mbaya mtaani akaeleweki, ningekuwa mimi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Mbona mfano eh? Yaani USA, Marekani,
Mareka.
Laumu, baba yuko Marekani. Binti gani angekataa kwa mwanaume? Ni binti gani hapo ungeambia babangu Marekani tunakwenda kwenda USA, ungekataa? Ungekataa wewe? Umeona hicho kitu? Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuna mahali niliangukia.
Na mahali niliangukia.
Naomba usimame leo, tunataka tuombe intensive prayer. Kuna watu walitumwa kana Potifa, mke wake Potifa, kuharibu neema uliyokuwa nayo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kuna watu hapa neema zenu zimeharibikiwa, tunawaombea, tunawaomba, tunafunga, tunawekea mikono, lakini hakuna jambo linatokea. Kwa nini? Kuna mtu before alitumwa, alijua wewe kijana, wewe binti, kuna mahali utafika. Alikuja kama ni kondoo, kumbe ni mbwa mwitu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kuna mahali nilikutana mke wake Potifa.
Bwana Yesu, kuna mahali nilikutana na mke wa Potifa.
Kuna mahali nilikutana na mke wake.
Inawezekana nahangaikia wachawi wala mizimu. Inawezekana pigana mizimu wala wachawi, kwamba
Inawezekana
Inaonekana mizimu wa wachawi.
nimelogwa, kwamba nimefungwa.
kwamba leo kumbe ni kipindi kile.
Kumbe ni kipindi kile nilikutana na mke wake Potifa,
Jesus.
akanishawishi, nikakubali kumbaka kuliko kwenda gerezani, nikakubali fedha ya kodi, nikakubali chakula, nikakubali chipsi, nikakubali hela kidogo, nikakubali simu, nikakubali iPhone, nikakubali mambo fulani fulani. Bwana, leo nisaidie.
Nisaidie Bwana.